Mimi pia niko hapa leo kuwatambulisha na kuwaongelesha, kuambia ukweli, kwa sababu mimi hakuna siku nitakuwa nasema natoka kwa familia ya watu matajiri ambapo hausaidiki. Leo niko hapa na mheshimiwa ambapo nimeangalia na nimepima. Ukikaa na millionaires pia nawe utakuwa nani? Millionaire. So mimi nimekaa hapa na mheshimiwa kumweleza shida zangu na venye nimekaa. Mimi natoka kwa familia ya president, baba yangu na president mwenyewe ni mandugu kutoka kwa tumbo moja. Na mimi niko hapa Nairobi, sina hata kazi hata ile ya kushika hata shilingi 200 peke yake. Na nimemaliza shule, even if yes nimemaliza. President ako na power ya kunipatia kazi yote pale duniani hapa ama hapa Kenya. Lakini nikijaribu kujiangalia mimi binafsi mwenyewe sina kazi yoyote. Sasa imebidi nitafute mbinu moja ama nyingine nipate kazi. Kupitia mheshimiwa wetu yuko hapa, amejitolea atatusaidia kama vijana na amenishika mkono na pia anajaribu kutuonesha njia ya kupata maisha yetu pale mbele. Nikidhani sina mengi.
Sijakuelewa mzuri.
Ehe, uliza swali.
Nataka unifafanulie hapo. Najua nimekuangalia sana ukiongea. Unasema baba yako na baba mzazi wako na baba ya William Samoei Ruto ni wa nyumba moja ama ni tofauti tofauti?
Baba mzazi wangu. Baba ya William Samoei Ruto, Daniel Samoei na Joshua Cheruiyot ni mandugu.
Ni mandugu, mama mmoja baba mmoja, ama mama mmoja baba mmoja, mama tofauti?
Mama mmoja.
Baba, babu.
Moja. Moja.
Kwa hivyo tuseme ya kwamba William Samoei Ruto wewe unamuita baba.
Namuita baba.
Baba yako na baba ya William Samoei Ruto nani mkubwa?
Baba ya baba yangu.
Baba yako.
Baba yangu, baba ya sasa babu yangu.
Baba yako na baba ya Ruto nani mkubwa?
Baba yangu.
Kwa hao watu wawili.
Baba ya Ruto ni mkubwa.
Baba ya Ruto ni mkubwa. Alafu baba yako.
Hujaelewa eh? Baba ya Ruto na baba ya baba yangu ni mandugu. Unaelewa eh?
Hapo nimekuelewa.
Sasa baba ya Ruto ni mkubwa, alafu baba ya baba yangu eh?
Alafu baba yako. Hapo sasa nimekuelewa.
Sasa baba ya Ruto ni babu yangu. Baba ya baba yangu ni babu yangu. Ruto ni baba yangu, baba yangu ni baba yangu. Umeelewa eh?
Ruto ni baba yako mdogo.
Na ulikuwa unafanya kazi kwake before apate serikali.
Yes. Na nimefanya sasa juzi venye nimemaliza form 4. Nimefanya kazi kwa kina Ruto mwenyewe.
Kwa mama yake, unasema kwa mama yake.
Kwa mama yake.
Kwa mama ya Ruto ile niliona yule Bomas kwa mama yake ama mama mwingine.
Kwa shosho sasa. Akipandishwa juu vita ikianza.
Viti ikiandishwa akiteremshwa huyo.
Huyo sasa. Sarah Samoei.
Sarah Samoei huyo mmoja alikuwa anakulipa pesa ngapi?
Cherono huyo sasa. Shilingi 100.
Ulikuwa umeandikwa kazi ama ulikuwa unafanya kazi kama ya boma?
Nilikuwa nimeandikwa kazi.
Kama nani? House boys, house boys.
Mfanya kazi? No, shamba boy.
Mfanyakazi wa shamba boy, mfanyakazi wa boma.
Yes.
Anakulipa pesa ngapi?
Shilingi 130.
130.
130.
Mama ya Ruto anakulipa 130.
Na usisahau niko na familia, mtoto mmoja, mtoto wangu alikuwa amezaliwa hiyo wakati.
Unajua hii kitu unaweza kuwa una pengine unachomea Ruto ama unaongea ukweli yako kabisa ya kwamba mama ya Ruto alikuwa anakulipa 130.
Simchomei. Leo tumepigia simu. Haya, tuongee hivi. Tumekuwa pamoja na mheshimiwa na wewe kwa simu. Tumepigia mama Ruto, hatujampigia.
Tumepigia mama yake.
Ameongea namna gani?
Hapo mama ya Ruto amesema ya kwamba hatuwezi amini hasola, na amesema ya kwamba tukutafutie kazi.
Huwezi amini Asila.
Na mimi nikamwambia kama baba yake ako kwa power, kwa nini asipatie kijana kazi? Akakata simu.
Kiburi.
Kiburi.
Na si kiti ya MP, baba yake ni president.
Na wewe nimeona wewe mwenyewe nikiwa na wewe umepigia Ruto nikiwa na wewe nimesimama hivi.
Hajashika simu.
Hakushika simu.
Namba zao zote niko nazo.
Na mbeleni walikuwa nashika.
Kumaanisha Ruto ni mtu wa kusaidia familia ama asaidii familia?
In short, kuna wenye wanaosaidia, kuna wenye hawasaidiwi.
Sasa in short, acha kusema in short. Sema wewe kwa familia, yani baba yako amesaidika kivipi?
Baba yangu mimi hakuna.
Baba yako amesaidika kivipi?
Baba yangu mimi binafsi, baba yangu anaishi kwa nyumba ya baba, nyumba ya baba yake.
Ya babu yako ndiye anakaa.
Ya babu yangu sasa. Hata baba yangu hana nyumba yake. Baba yangu hana nyumba yake.
Baba yako. Wewe acha kuchomea Kenya bwana.
Simchomei.
Unasema baba yako mzazi amekuzaa umefika hivi.
Hana nyumba yake.
But na mama yako hako wanalala hiyo nyumba ya babu yako.
Ako. Moja hiyo.
Hiyo nyumba moja hawajaijenga ama walijenga nyumba ikaanguka.
Bado. Hawajaijenga.
Ai, tukimaliza ya Nuru Okanga tutaenda huko.
Yani wewe mimi nafikiria mimi ndo nalia, kumbe kwa Ruto ndio kuna shida mingi.
Nakwambia hata Nairobi nalala kama nalala kwa nyumba ya mabati, jirani wakipigana mwenzake naweza pigwa kisu.
Ruto hawezi jitolea ajengee baba yako nyumba.
Wewe una imagine.
Na baba yako mdogo ni president.
Nakwambia.
Anasimama juu ya gari akisema bottom up, nitasaidia, nitafanya hii, nimetenga hii.
Wakenya wamedanganywa.
Wakenya wametapeliwa.
Ndio nakwambia leo
Ruto hana mamlaka ya kwenda kwa makampuni ya mabati aseme nataka mabati 20 iende je. Wewe uko na nyumba nyumbani?
niko na nyumba tu room tatu. Hata hiyo kitambo ijengwe ni shida tu.
Nani alikujengea?
Okay, hiyo mwanzo ndio nikajengewa nyumba, hata si kujengewa. Sasa mama ya Ruto venye nilikuwa namfanyia kazi, Ikafika siku ya kulipwa, ikawa nalipwa shilingi kama 3,000. Kulipwa nikaambia nataka niende ni haya shamba ile ya kugomboa. Sasa kugomboa shamba nikapanda mahindi pale, nikavuna mahindi nikauza, ndio nikajenga ile shamba.
Ulivuna mahindi Ukauza, ukajenga.
Yenye nimekomboa shamba. Nikauza ndio nijenge nyumba.
Na Ruto hako.
Ako.
Sasa hiyo Ruto alikuwa deputy president.
Yeah.
Penye ulikuwa unafanya huko kazi.
Yeah.
Unalipwa 130. Mimi nataka niambie Ruto.
130 ni kwa siku ama mwezi?